Jamaa saizi bwana anafaa kuwa msanii mkubwa sana, lakini kwa sababu ametoka ghetto, ghetto tena imemlimit jamaa, because bwana pale ghetto kuna vitu vingi ambavyo hako expose navyo, ikiwemo lugha ambayo anafaa kuitumia saizi mfanye kuwa star mkubwa bwana.
Maybe masomo ilikuwa ngumu kiasi.
Sasa atafanyaje? Alafu miisho mingine pia ni kwamba yule dogo fulani, yule demo ambaye alikuwa anafanya naye pia, Shifura yule, hakuja naye Kenya.
Yes.
Na tumekuwa tukimcheki kwenye TikTok akiwa akilalamika bro, ya kwamba bwana vipi, yule jamaa alikuja Kenya peke yake bila mimi, wala hakuniambia kwamba anakuja Kenya bro.
The girl was only a vixen, a video vixen peke yake.
It doesn't matter bro. Ile goma
But sasa huyu dem ndo alielevate hiyo ngoma ikafika where it is like right now.
ndio maana sasa nilikuwa nakueleza sasa.
Yeah.
Angalia goma kama Zuena ya Diamond na yule video vixen.
Yeah. Ndivyo.
Video vixen haitwi Zuena. Video vixen anaitwa Recho. Na goma ilijulikana kama Zuena kwa sababu video vixen wake alikuwa anaitwa Zuena.
Zuena. Yeah.
Goma ni kubwa sana kwa video vixen. Unanielewa? Na ndio maana hata video vixen yule wa Zuena, yule wa yule Recho mpaka saizi ni msanii. Aliamua sasa kuingia kwenye usanii. Angalia hii goma imekubwa sana because yule video vixen ambayo tunamzungumzia ni Shifura. In a way that hata mpaka sasa hivi hata kama ingetokeaje.
But I don't think the girl is called Shifura.
Ndio maana sana nakueleza kwamba kile kitu ambacho nakwambia ni ndio maana nimtolea mfano wa Zuena pale kwa mfano.
Yeah. Okay.
Goma limekuwa hit kubwa sana kutokana na yule video vixen.
True.
Na yeye unanielewa?
Yeah.
Hata ukiangalia dance nyingi ambazo wamekuwa zikifanya zile challenges, watu wamekuwa wakitumia madem pia.
Madem, yeah.
Kumaanisha kwamba yule dem ni msaada mkubwa sana katika.
Ile ngoma.
The bad thing ni kwamba hatujui kama yule demu anajua Kiingereza, lakini anajua Kiingereza because kwenye TikTok alikuwa anazungumza Kiingereza.
Anajua Kiingereza yule dem, yeah. Yeah. Hakuwa anachanganya lakini.
Urahisi kwamba ni disadvantage because angetembea na yule dem angemfaa.
Ingemfaa, yes.
Yeah. Sasa yeye amekuja Kenya, okay, amepata challenges ndio hivyo fresh, lakini mbona alipuuza yule dem? Because unaona angekuja na dem angemrahisishia interview zake za Kenya na nini, because hata mimi saizi yule jamaa anamhitaji by the way.
Lakini sasa anatembea na translator.
Sasa mimi nikuulize, Davo, mimi nataka kuwa na wewe
Yeah. Sasa venye umesema angekuja na Shifura, Shifura pia ange translate.
because Shifura ni mhusika mkuu, like Shifura ni character kwenye kazi, Shifura ndiye yule msanii kwenye ile goma wamefanya collab.
True. But mi naona msanii aliona it's all about him.
Sasa sana kuuliza, you know bro, uliangalia nini kwa yule dem mazee kama kufanya naye collab? Unaona demu atajibu. Lakini sasa nimeuliza wazee, uliangalia nini kwa yule demu? Alafu tena msee anauliza, bro, the guy is asking, did you what look to that guy and because you did a collab with him? You know, you understand bro? You understand? You understand me bro? You know where the challenge is?
Yo.
Yeah, you understand now?
Nakuget.
Yeah.
Yeah.
Now that's where the problem comes in now bro.